Mama mzazi wa mrembo wa Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu, Miriam Sepetu, amelalamikia kitendo cha kijana wake Andrew Nyau kushambuliwa na polisi ndani ya viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, tukio lililotokea Alhamis Julai 27. Mama Sepetu ameyasema hayo katika mahojiano na MCL Digital nyumbani kwake.
Maaskari walikuwa wanataka kututoa wale ambaye hatuna kesi. Sasa mimi nikawauliza, kwa nini mtutoe? Umenielewa? Hakuna haja kutoka, tumekuja kusikiliza kesi za ndugu zetu. Je, wakiwekewa dhamana itakuwaje? Askari mmoja akasema hapana, ambaye nimekuja kusikiliza kesi, lakini leo msilete fujo, hatutaki watu watakayeleta fujo. Nikaambia hakuna mtu ambaye ataleta fujo hapa. Sisi tumekuja kusikiliza kesi, hatuna haja ya kuleta fujo. Fumba fumbua, nikamwona huyu mwanangu akaja, tukaona kwamba amefika, akasema dada Wema njoo, akaenda. Wema naye akataka kwenda kule getini, Wema akakataa, akasema mimi kule getini siwezi kwenda, nikienda wanaweza wakanitoa, sitaki. Mimi nataka kusikiliza kesi ya anko, umenielewa? Basi tukakaa pale, huyu alivyoenda hakurudi tena. Sisi baada ya hapo tukaambiwa Tundu Lissu tayari kesi imeshasomwa, dhamana inatakiwa. Wadhamini wakaanza kusubiriwa, wadhamini walivyokuja wakamdhamini, tukaondoka. Mimi nikaenda mpaka makao makuu nikamwona, tukamwaga. Wema naye alikuwa anaenda msibani, tukamwaga, akamwaga mjomba wake. Mimi nikarudi nyumbani, mimi mamangu anaumwa nyumbani. Huyu sasa nampigia simu simpati, umenielewa? Nikauliza hao ambaye tulikuwa nao, simpati Nyau kwenye simu. Tukaja nyumbani, nilivyomkosa kwenye simu, fumba fumbua, nimekaa kama muda wa dakika kama 45, akanipigia simu, mama, nimepigwa. Uko wapi? Umepigwa na nani? Nimepigwa huku mahakamani. Imekuwaje? Akasema nimepigwa vibaya sana, unaweza kutembea? Akasema naweza, au tuje kukuchukua? Akasema naweza kuja taratibu, lakini.
Kwa upande wake, Andrew Nyau ameelezea tukio hilo lilivyotokea.
Sababu ilikuwa ni saa 2:20, ofisi hazijafunguliwa, mahakama haijafunguliwa. Tukashuka chini, akaniuliza yule askari, uliyekuja naye huyo dada yako yuko wapi? Nikaenda kumuonyesha dada Wema. Dada Wema akaja, nikamwambia basi ngoja. Yule askari akajibu kwamba ngoja basi twende, wenzangu waende wakajiridhishe, atarudi. Dada Wema akarudi kwenda kukaa. Aliporudi kwenda kukaa, mimi nikachukuliwa pale na yule askari, tukaenda tukafika pale walipokuwa wenzie. Alipofika pale kwa wenzie akasema hivi, bwana huyu kaja kwenye kesi ya Tundu Lissu. Aliposema tu kwamba kaja kwenye kesi ya Tundu Lissu, wale askari watatu wakanikamata wakanipeleka nyuma ya mahakama kule alipopaki nani magari yao. Wakaniingiza kwenye gari, wakafunga ile gari, ile Defender ilikuwa na turubai. Wakarudisha maturubai yale pale, nikaanza kuchezea kipigo mle ndani. Fika kwanza kunipiga, kwa sababu nilikuwa nimevaa shati na singendi na koti juu. Kwa hiyo walikamata ile shati na singendi zote, wakaja wakanifunika huku usoni, mmoja akashika huku, mmoja akawa ananishambulia huku na mwingine ananishambulia huku. Kwa hiyo kadri ninapojaribu kujitahidi, nikisema jitahidi nije nizuie huku, huku mgongo naacha wazi. Kwa hiyo napiga.
Hata hivyo, Mama Sepetu amesema hajafungua kesi yoyote hadi sasa kuhusiana na tukio hilo kwa kile anachodai kuwa haki haitatendeka. Kamanda wa polisi Ilala Salum Hamdan amesema hafahamu chochote kuhusu tukio hilo kwani hakuna taarifa iliyofika mezani kwake. Amesema inapotokea tukio kama hilo ni vyema wahusika wakatoa taarifa katika kituo cha polisi.